Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena hii ametupatia, ni kwa neema yake tunapumua. Leo tutajifunza somo linalokwenda kwa kichwa cha habari kinachosema kwa nini mtu anapaswa kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Tuombe. Baba uishie mahali pasiri juu mbinguni, ninakushukuru tena kwa ajili ya nafasi nyingine umenipatia kibali kuja mbele zako kwa ajili ya kuzungumza na watumishi wako na watoto wako. Niko mbele zako sasa nikiomba rehema na msamaha pale ambapo nimekwenda kinyume, na kila mmoja mmoja anayenisikiliza Baba ukamsamehe makosa yake. Neema yako ikaangaze kwa fahamu zetu, fungua akili zetu zikapate kuelewa hichi ambacho umekiandaa kupitia mimi, na kila mmoja atakayesikia Baba, neema yako ikamuongoze kwa ajili ya kutafuta uso wako. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Umesikia ombi langu hili, tembea sasa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Sasa nini maana ya Roho Mtakatifu? Kuna utatanishi mwingi juu ya kutambua Roho Mtakatifu. Wengine humchukulia kama nguvu fulani zisizoonekana, lakini wengine huamini kwamba ni uwezo wa Mungu ambao Mungu huachilia maishani mwa wale ambao ni waumini wa Kristo. Je, Biblia inasemaje juu ya Roho Mtakatifu? Kiufupi Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa swala la kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu limo ndani ya aya nyingi sana za Biblia, kama vile ukisoma katika kitabu cha Matendo 5:3 mpaka mstari wa 4. Tunamuona katika aya hii Petro anapambana na Anania anayemdanganya Roho Mtakatifu, na anasisitiza kuwa hakumdanganya mtu bali alimdanganya Mungu. Kwa kuwa anatajwa na hali sawa na za Mungu, basi Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 7 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema, nitaenda wapi nijifiche na Roho? Manake nini? Manake Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe yupo kila mahali. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:10, neno la Mungu linasema, lakini Mungu ameyajulisha kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu, kwa kuwa Roho huchunguza mambo yote, naam mambo ya siri ya Mungu. Roho huchunguza mambo yote, mambo ya siri ya Mungu. Kwa maana ni nani ayajuae ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu inayokaa ndani yake? Vivyo hivyo hakuna ayajuae mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Sasa tunaweza kujua kweli kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kwa kuwa ana akili, hisia na mapenzi. Roho Mtakatifu hufikiri na hujua. Nataka nikupeleke kwenye somo letu. Somo letu linasema kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku. Ombi la kujaza kwa Roho Mtakatifu ni ombi kwa Yesu kukaa na wewe ambaye unanisikiliza. Kwa sababu anaishi ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Yesu anaishi ndani ya mwanadamu kupitia Roho. Lakini kwa nini kila siku? Ndiyo pointi ambayo nataka tuizungumzie leo. Ukisoma katika kitabu cha The Act of Apostle inasema hivi: kwa mtendakazi Aliyejitakasa. Kuna faraja ya ajabu kufahamu kwamba hata Kristo wakati wa maisha yake duniani alimtafuta Baba yake kila siku kwa ajili ya kupatiwa mahitaji ya neema inayohitajika. Mfano wake mwenyewe ni uhakika kwamba maombi ya dhati ya ustahimilivu kwa Mungu, imani ambayo huongeza kumtegemea Mungu kabisa, ni kujitakasa kwa usahihi katika kazi yake, itasaidia kuwapatia watu msaada wa Roho Mtakatifu katika vita dhidi ya dhambi. Sasa mwandishi katika kitabu hichi, ikiwa kama hili lilikuwa ni hitaji la Yesu Kristo la kila siku, basi ni umuhimu kiasi gani kwetu sisi? Katika Wakorintho wa pili 4:16 kuna maelezo muhimu, anasema, lakini utu wetu wa ndani hufanywa upya kila siku. Maanake nini? Lazima uwe na desturi ya kumtafuta Mungu, kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu kila siku ili akuongoze kuishinda dhambi ya ulimwengu huu. Sasa utu wetu wa ndani unahitaji matunzo ya kila siku. Huku kufanya upya kila siku pengine kunatokeaje? Kulingana na Waefeso 3:16, 17 mpaka 19, ile kufanywa upya kila siku hutokea kupitia Roho Mtakatifu. Ili mtu aweze kubadilika kila itwapo leo, lazima kuwe kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa neno la Mungu linasema, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika pendo, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Sasa nitakuonyesha matokeo ambayo yanatokea ikiwa unamtafuta Roho Mtakatifu kila siku kwa ajili ya kufanywa upya. Jambo la kwanza, matokeo yake Kristo huwa anaishi ndani yetu, anaishi ndani yetu. Jambo la pili, hutupatia uwezo kulingana na utajiri wa utukufu wake kwa ajili ya utu wetu wa ndani. Uwezo wa Mungu ni uwezo upitao akili, usio wa ulimwengu huu. Jambo la tatu, hivyo upendo wa Mungu huwekwa ndani ya mioyo yetu. Manake nini? Roho Mtakatifu anapo achiliwa katika maisha yako, kuna vitu ambavyo vitabadilika. Upendo utatawala maisha yako. Lakini jambo jingine, unaanza kuishi maisha ya utimilifu wote wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 10:10, lakini pia Wakolosai 2 na mstari wa 10. Sasa nikupeleke katika kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 18 ambalo neno lake linasema, bali mjazwe na Roho, bali mjazwe na Roho, bali mjazwe na Roho. Zingatia kwamba hili ni zaidi ya shauri. Sikiliza kwa makini msikilizaji ambaye unanifuatilia. Kujazwa na Roho Mtakatifu sio uzoefu ambao unatokana mara moja, bali ni kitu ambacho kinapaswa kuwa cha kuendelea kujirudia, kama Paulo alivyoeleza katika Waefeso 5:18 kwa kutumia kitenzi cha Kiyunani kujazwa. Kwa hiyo swala la kujazwa na Roho Mtakatifu ni swala la kila siku kumkumbusha Mungu na kumuomba kwamba unijaze na Roho wako Mtakatifu. Sio swala la siku moja siku mbili, ni swala la kukaa magotini kwa Mungu. Mtume Paulo anaandika katika kitabu cha Waefeso sura ya 5, nanyi pia katika huyo mmekwisha kumwamini Na kutiwa muhuri wa Roho yake wa ahadi aliye mtakatifu. Ili tuweze kuwa na haki ya Kristo, tunapaswa kubadilishwa kila siku kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ili kuwa washiriki wa tabia ya kiungu. Ikiwa ni ahadi Mungu ambayo amekuahidi kwenye maisha yako ya Ukristo, ni jukumu lako sasa kumuomba kila iitwapo leo na kumkumbusha kwamba ninahitaji kupata uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mungu akupe neema hiyo ya kuomba kila itwapo leo ili uweze kumpokea huyo Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukuhudumia katika maisha yako. Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza masomo mengine.